Mara moja tu baada ya kupokea lile agizo, na lile agizo alinipatia Mheshimiwa Rais kwenye kikao kile cha kazi cha mawaziri, na ndio maana tukakutana ndani ya wizara, na tulipokutana tukakubaliana haraka sana timu iunde tuanze kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na alisema bayana yale ambayo yalionekana kama ni mapungufu kwake yalikuwa yana invite kuto kuwepo kwa seriousness kati ya mpimwaji na mpimaji, kwa sababu mfumo wenyewe ulikuwa unamtaka mwajiri na mtumishi wakae pamoja, halafu basi mwisho wa siku mwajiri kwa kutenda haki awe amepima performance ya mtumishi. Lakini inaonekana sasa hiyo traffic ya mwajiri na mfanyakazi ni kama kwa kweli vilikuwa havina uhalisia, na kutokuwa na uhalisia ni lazima matokeo ya upimaji hayatakuwa sawa. Wakati huu ambao Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha welfare ya watumishi inakuwepo, kwa hiyo kila mtumishi kwa kupitia mfumo ajione kabisa, yani voluntarily anatakiwa kuwajibika na kutekeleza majukumu yake katika ujenzi wa nchi. Sasa nyie ndio wataalamu mko hapa. Sasa huu mfumo ni lazima uelekee katika kujibu hoja za namna hiyo. Mwisho wa siku, ningependa huu mfumo uchochee uwajibikaji wa hiari. Ni dhana ambayo kila mtumishi yani asikie raha kwenda kufanya kazi, kutekeleza wajibu wake na kuhesabika yeye ni sehemu ya matunda na mafanikio ya ujenzi wa taifa lake. Tukifika hapo, ndugu zanguni, kwa juhudi, speed, spirit ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, mimi naombeni nchi hii itapiga hatua kubwa sana. Rasilimali fedha hii yote anayoitafuta Mheshimiwa Rais inatakiwa isimamiwe na rasilimali watu ambayo ina uwezo wa kujisimamia yenyewe kuhakikisha kwamba matokeo chanya ya rasilimali fedha inayotafutwa na Mheshimiwa Rais na rasilimali nyingine tulizonazo nchini zina uwezo wa kufanya mageuzi makubwa ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuna kazi hii, wakurugenzi wangu wote wote mlioko hapa na timu nzima, ni kazi ambayo kwa kweli taifa linatutizama.